Amen. Unaweza ukalipa kichwa neno la Kristo. Neno la Kristo. Haleluya. Nilikuwa nasubiri kama kuna mtu bado hajafungua, basi wakusaidie uweze kufungua. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu na Bwana wangu Yesu Kristo, naomba nisome. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Nianze na hiyo paragraph au hiyo aya. Anasema ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu. Kuyatafuta yaliyo juu sio kuchukua kamera au darubini na kuanza kuchunguza huko juu. Wakati fulani tulipokuwa waigizaji, wasanii, ilitengenezwa ngonjera fulani hivi, wakatengeneza ufalme wa Mungu unakuja. Ulikuwa ukiona ungecheka na ungefurahi sana jinsi watu walivyokuwa wanatafuta ule ufalme wa mbinguni. Na Mungu ambariki sana yule ndugu ambaye alitengeneza. Nashukuru bado yuko hai. Nikasema kama ningekuwa naweza, hapa ndo nakumbuka nimtafute nimwambie hebu tutengenezee filamu yake. Sio dhambi, ina mafundisho fulani ya kitofauti sana. Yule mwamba sio alitoa wapi yale mawazo. Kuna wengine walikuwa wameshika, wametengeneza kama mfano wa darubini, wanachunguza huko juu, labda tokea huko. Kuna wengine wakaonekana kama kwenye maabara wanachunguza. Yaani watachukia wapi? Alafu yaani amewapanga kila mtu yuko busy. Namkumbuka jina lake na naamini yupo. Na kwenye ule umoja ambao tulitoka kule kwenye kanisa la Kiinjili la Kilutheri Kurasini, hapa namkumbuka jina lake, nilikuwa nalitafuta kidogo, anaitwa William Mwambene. Mshajua, ukishasikia Mwambene, Wambe washajijua wenyewe. Huyu ni wa kwetu wa Kukaja. Najua Mbene ni kambuzi. Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo yule mwamba waliandaa, yani ilikuwa ngonjera fulani nzuri sana. Ufalme wa Mungu unavyokuja, watu walikuwa na uchunguzi. Wanahangaika huku mpaka jasho linatoka, mwingine ana kalamu kaeka huku, mwingine kaeka huku. Yaani aliwapanga. Sisi kwenye kanisa ambalo tulikuwa tunasali kwenye fani ya uigizaji, tulikuwa tunatikisa karibu sehemu kubwa ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani tulipoigiza igizo la kuhusu kufa na kufufuka kwake Bwana Yesu Kristo, ulipoenda kuigiza kule Moshi, sehemu kubwa ya Wachaga walioenda kuona hiyo kitu waliokoka, walilia na kuacha mbege, waliona kama ni kweli. Na yule ndugu alivyoweza kuigiza vizuri iliwachanganya sana. Na Mungu ambariki. Sasa hivi ni mmoja kati ya wawekezaji na wafanyabiashara wakubwa Tanzania. Waone Mungu alivyokuwa ajabu. Ndugu yangu na anaitwa Gaspar Monyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakiigiza ile nafasi kama Yesu, unamwona Yesu pale msalabani. Sasa hivi kama anaweza, maana na kitambi, sasa kama tutambebaje Yesu tena? Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliigiza vizuri sana. Najaribu kuonyesha kwamba walikuwa wanafanya huduma ya kiutumishi wa Mungu kwa njia hizo. Karibu wote ambao tulifanya hivyo tumefanikiwa kiuchumi. Sijajua kuna siri gani hapo. Kuna wengine walikuwa makatibu wakuu serikali, sitaki kuwataja majina yao, wengine wanaweza kuwa vipi, lakini walifanya, Mungu aliwainua. Kuna wengine walikuja kuwa maaskofu. Sijui kama utaamini, hata huyu ambaye ni askofu mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri tulikuwa kundi moja. Yeye aliigiza kitabu cha igizo ambalo alifanikiwa sana, ambalo sitalisahau, ni aliigiza kama Ayubu. Askofu mkuu wa KKKT, Bwana Yesu asifiwe, Malasusa, Ogeaz Malasusa, aliigiza kama Ayubu, na ile igizo akaenda kuigizia pale Mlimani Chuo Kikuu. Ukimwangalia unamwona Ayubu. Leo ni mkuu wa kanisa mara mbili, mara ya kwanza, mara ya pili.
Mungu alivyofanya. Lakini kuna wengine ambao walikuja kuwa mpaka, kuna mmoja alikuja kuwa mkuu wa mkoa, Jordan Rugimbana, alikuwa mkuu wa Dodoma, na alikuwa kwenye hilo kundi. Yeye ndio alikuwa mwenyekiti, kama siku alikuwa mwenyekiti wetu katika umoja huo, anaitwa Uvikiuku. Bwana Yesu asifiwe. Nikieleza ni wachache, lakini kuna wengi ambao Mungu amewainua na wengine wako bado kwenye system serikali. Wengine wako kwenye miradi yao, makampuni yao na vitu vinavyofanana hivyo. Mungu aliwatumia. Tuache hapo. Sasa kisa hapa nilikuwa naeleza kuhusu kutafuta ufalme wa Mungu, lakini hapa naeleza kwamba kuyachunguza ule ufalme uko juu. Tunafanyaje? Ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ni kwa msaada wa neno la Mungu aliye hai, kama ilivyoandikwa hapa. Anasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa hiyo tuyafikirie nini? Yaliyo. Kwa kukusaidia ni kwamba ukijaribu kuyatafuta yaliyo juu, haya ya chini ni kitu rahisi sana. Si unaelewa? Haya ya chini ya hapa duniani tunakoishi ni rahisi sana kuyapata. Mimi nilipotambua hivyo, niling'ang'ana na kutafuta yaliyo juu. Kwa hiyo baraka ambazo ziko duniani zinakuja zenyewe, wala usitolee jasho. Si kama unaelewa hiyo tu. Kwa sababu kama kusoma wako waliosoma kuliko mimi, kama kutia bidii watu waliotia bidii kuliko mimi, lakini hawajafika mahali nilipo na hawataweza kufika kama hawatamtafuta Yesu ambaye namtumikia. Na Yesu yupo na shetani yupo. Sasa unakaa upande gani? Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Ina maana gani hii? Usipokubali kufa pamoja na Kristo, utabaki na maisha ya kulalamika na kunung'unika, utabaki na kuishi sawa na dunia inavyoishi, utabaki na maisha hayo hayo, na usipoangalia unazidi kwenda shimoni. Na mbaya, baada ya kufa usiende mbinguni. Ndio unasema umeokoka, lakini kwa sababu ya kutokujitambua kwamba lazima ufe. Kufa manake ni kukataa aina ya maisha ambayo unaishi, maisha ambayo ulikuwa unaishi, maanisha kutoka ndani. Chukia hali ile ambayo unaiona. Kama baba yangu na mama yangu walianza na nyumba ya katope, mimi sikuanza na nyumba ya kitope, nilikataa. Kama walianza na nyumba ya majani ya mgomba, hawa sijui wanasemaje Wachaga wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijaanza na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndio tumeambiwa mali urithi mtu kwa baba. Sasa utarisi hata madhaifu usipokuwa makini. Utarisi hata mabaya. Utarisi hata ufukara au maskini. Sijasema kwamba maskini hawatakuwepo duniani, wataendelea kuwepo. Lakini ni nini ambacho kinakufanya uwe tofauti na wengine baada ya kumfuata Yesu Kristo, ambacho kitawafanya mataifa waje kwa huyo Mungu wako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu ambao tunaambatana nami kwa karibu kwenye misafara yangu mbalimbali, huwa wanaona kuna kitu cha tofauti, wanaona kuna kitu cha inakuwaje? Wewe unawezaje? Lazima ukubali kufa pamoja na Kristo ndani ya Mungu aliye hai, alafu ufufuke pamoja na Kristo. Maana yake ukifufuka unakuwa mtu mpya. Hapa wengi ambao labda na watoto wadogo tu hawajawahi kuona nyoka akizeeka anafanyaje? Mzee Jackson. Aha, amemaliza. Analivua lile gamba. Sasa kufa ni zaidi ya kuvua gamba. Unakuta hapo ngozi ya nyoka. Ujue tayari yule nyoka alikuwa ameshazeeka, anaivua awe mpya. Funga kazi ni tai, akizeeka. Ukikuta anavyojivua yale magamba yake na yale manyoya na zile kucha na ile midomo yake, wewe unalia. Unaona huyu anajiua. Anajiua kweli. Anajipiga piga piga hapo, ana miaka mingapi sijui, anasema 50 sijui. Anatafuta miaka mingine mbele. Alafu ngoja nikupe siri nyingine ambayo naifahamu kidogo ya nani, ya tai. Namshukuru pale kuna mtumishi amenisaidia. Angalia. Si unaweza kuona juu kuna tufani, mvua kubwa na maradi na mazunguko. Yeye ndio anapanda na kwenda juu zaidi. Wakati ndege wengine wote na wanyama wengine wanatafuta pa kujificha. Si unaelewa? Umeelewa? Yaani kipindi cha magumu, tufani na tisha katika dunia, hakufai, yeye ndio anaenda juu. Alafu anapambana na ile kitu anakwenda juu. Juu zaidi. Yeye anaenda kinyume. Alafu akishuka hapa, huwa akosei anachoenda kukichukua hapa chini. Ana uwezo wa kuona umbali mkubwa kuliko sijui kitu gani niseme. Wewe wakati dunia inasema maisha ni magumu, wewe ukimbia ile maisha magumu, unaona ni fursa kwako. Si unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Tufani inapovuma kuna kitu Mungu anakusogeza pale, sio anakuadhibu. Na watu wote waliofanikiwa kwenye maisha yao walipoona tatizo hawakulikimbia, walilikabili. Ndani ya ndoa unaona kuna changamoto na mwenza wako, unaamua kukimbia. Umechemka, litatue. Utaenda kwa wazee wa kanisa, utaenda kwa wachungaji, utaenda kwa washauri na saa.
Utaenda kwa wakwe zako, shemeji zako, utatafuta kila mtu akusaidie. Watasema watakaweza kusema, lakini bado hawawezi kutatua. Inabidi mrudi mtatueni wenyewe. Sikiliza. Ngoja hapa kwa mfano kwenye ndoa. Ukiona kwenye ndoa yako kuna changamoto kubwa wewe wawili, kuna vitu viwili. Moja, hiyo ndoa mlilazimisha na Mungu alishawaonya. Umesikia? Moja, changamoto zote ambazo ziko kwenye ndoa kwa mwanandoa yote ananisikiza popote duniani, zile za kutisha mpaka kutaka kuuana na kuumana meno na kuumizana. Moja, kabla hamjaingia kwenye hiyo ndoa Mungu aliwaonya. Na watu, Mungu ashuki anatumia watu. Hiyo huyu hamtawezana mapema. Kama hivi tu kwenye uchumba mnashindana ama kwenye urafiki, ndani hamtaweza kukaa. Sasa masikio yako yakawa yametiwa nini? Gundi sijui. Hataki kusikia. Tutarekebishana humo ndani. Weka mchukue nyoka mfuge ndani, sababu nyoka nitambadilisha awe mjusi. Moja ni hiyo. Ya pili, kama ndoa yako ina migogoro isiyoisha na vurugu za hapa na pale, siku mtatambua wawili wote kuwa mume ni nani na mke ni nani, hakuna mtu atakayewashika kwa mafanikio ya kiroho na kimwili watu kama nyinyi. Mimi mpaka nimekuja kuoa huyu fikiri kwa rahisi. Hatuwahi kuwa marafiki. Hata siku na yuko wazi. Hatukuwa marafiki. Hatujuani. Tumekuja kujuana baada ya ndoa. Sasa humu ndani kuna vitu tulipitia. Tunajua Afanya nyinyi ambao mlikuwa mna mahusiano huko, mimi siwe kuwa na mahusiano na huyu. Mwenyewe yupo mwaminifu. Kwa hiyo sasa kulikuwa kuna misuguano ipo, tukutana nayo. Unakimbia unatafuta kuna baadaye kumbe sisi wajinga. Hii tunaweza tukatatua wenyewe. Hapa na hapa ujanja hapa tuhame, tukae mbali kabisa na familia zetu, afu tuanze upya. Sasa humo tukipigana wenyewe humo ndani, hakuna wa kutuamulia, hakuna wa kukimbilia. Ni taasisi moja tu duniani ambayo unapewa cheti leseni kabla hujaingia, ni ndoa. Tunafunga hii ndoa ya fulani na fulani, alafu tunampa nini? Cheti cha ndoa. Hawajui ndoa ni nini. Wahenga walisema ndoa ndoano, ukishaingia uchomoki. Kwa hiyo narudia tena, nimesema kama una ndoa ina migogoro, wewe peleka kwa serikali ya mtaa, mjumbe wa nyumba kumi, mtendaji, rais, unajianika tu wewe mwenyewe. Wewe unampelekea na matatizo magumu kuliko ya kwako. Wa mchungaji, mtume, kuhani, nabii, wewe unampelekea na matatizo kuliko wewe pengine. Muda mfupi umemkuta huko, pengine ungekuja mapema ungekuta wanapopigana huko na mwenzake ameita sufuria, mwingine ameita mwiko, alafu atakutatuaje matatizo? Mimi nafahamu masuala ya counsel, ushauri na saa kuhusiana mambo ya jamii. Washauri wengi wanaoshauri mambo ya ndoa na mahusiano, wengi wao ndoa ziliwashinda. Mahusiano yaliwashinda. Kwa hiyo solution ni nyinyi wawili. Nimesema ukiona kuna changamoto mawili, mmelazimisha kuingia kwenye kambi ambayo sio. Lakini ya pili, mmebeba kitu cha thamani sana nyinyi wote wawili. Sasa mkitambua mume anaishia hapa, mke anaishia hapa, umeondoka. Na hii sitaacha kusema, vyovyote itakavyokuwa, mke asijaribu kuwa kichwa cha mume kwa namna yote, na mume kwa kuwa kichwa asimkandamize mke na kumuonea. Amchukulie ni chombo dhaifu mke wake na kumbeba kwa nafasi fulani. Akitambua hiyo, inaenda. Kwa sababu aliyebeba baraka za ndoa au nyumba ni mwanaume. Nitasema mpaka dunia inaisha. Watu wananiambia nimekosea. Nasema mpaka dunia inaisha. Aliyebeba baraka za ndoa yoyote na familia yote ni mwanaume. Mwanamke hajapewa hiyo kitu. Hata uhangaike, funga, omba, kesha, lala makaburini, lala kwenye milima, huwezi kuwa na baraka. Huna. Mungu aliumba mwanaume kwanza, alafu kisha akaumba mwanamke. Katika kumuumba mwanaume alimpa karibu vitu vyote vitakatifu na vyote vyenye nguvu, na baraka ziko pale. Hata kama ni lile mume wako linalo baraka, pamoja na pombe zako, amekuja umejitapikia pole. So nenda kawe kwa walevi wako na baba ataenda, alafu utakuja kumtafuta mchungaji, mume wangu hajarudi mwaka wa pili. So ulimfukuza mwenyewe. Baraka za kweli ziko kwao, kwa sababu Mungu aliwapa hiyo. Mungu alitupa wanaume baraka ziko. Tumeumbwa sisi tuliumbwa. Mwanamke alikuja kutoka kumegwa kwenye mwili wangu, ni kipande. Sasa mimi niko full, nimekaa na mwana harakati, nazungumza cha ukweli. Ikakaa vizuri na mwenzako, kaa vizuri na mwenzako, kama yuko hai kaa naye vizuri, kama hayuko piga toba. Alafu ukishatengeneza utaona kila kitu kinanyoka. Watoto watanyoka, watakaa vizuri, watafanikiwa, watainuliwa, watakuwa salama. Kama ni wa kike watakuja kuolewa, kama ni wa kiume watakuja kuoa. Lakini kama baba na mama hamjakaa sawa, ndoa mtakuwa mnazisikia watazaliana hapo hapo kama sungura na digidigi. Kwa sababu kuna mmoja anasema mimi baba, mimi baba. Awe mwanamke amesoma kuliko mwanaume, awe na cheo kuliko mwanaume, awe na nguvu kuliko mwanaume, awe na chochote ambacho kinamfanya aonekane bado yeye anatakiwa awe chini. Mheshimu, utaona baraka. Mume atakupenda automatically. Bwana Yesu asifiwe. Tusikae hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani jamaa anahubiri injili. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Kubali kufa katika Kristo. Yale ambayo ulirithi kwa baba yako na mama yako, yale ambayo baba yako na mama yako aliyapitia, taondoke. Mimi na mwenzangu tulizungumza kwa wakati, kama tuliambiana mambo ambayo ni madhaifu ya baba yangu na mama yangu siyataki kwangu wala kwa watoto wangu. Na yeye pia kuna ya kwao anajua, sina sababu ya kuyasema. Na hata ya kwangu sina sababu ya kusema yote, ingawa wakati mwingine wanayasema, mimi sionagi shida. Mimi na mke wangu watoto wetu tunawalea kama wazazi wa baadaye. Hatuwalei kama watoto kama kawaida. Sehemu ya fursa kama mtoto tunampa kama mtoto, lakini Aitan tunamlea kama baba wa kesho, mume wa kesho. Aleta tunamlea kesho mke na mzazi wa kesho, mama wa kesho. Tunamfundisha hii sio, hii ndio. Na kama tunaona kuna viashiria vya makundi mabaya tunayakemea pale, kwambia hii sio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tangu wadogo mwambie hii inaitwa hii, kazi yake hii, kazi yake, viungo mpaka vya mwili tunaongea nao. Mama mke wangu ananikimbia, wewe unawafundisha matusi watoto. Wakajifunze huko chochoroni au kwenye internet, inawafundisha hapa hapa. Hata wakienda bodini kionekana hivi na kwa hivyo anajua yeye huyu fulani sio hii. Wewe mimi ni mwanaume. Wewe mwanamke. Wewe kaa tujifanye kila kitu unaona dhambi kuwafundisha. Una mjomba, una shangazi wa kufundisha, una bibi, una babu wa kufundisha, dunia itamfundisha. Alafu unalia baadaye. Ushachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mstari wa 5 kwa utulivu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Haviko mbinguni hivi. Nataka nikwambie kwa taarifa yako. Kuna watu wengine imani zao za kishenzi kweli. Wanasema eti huko mbinguni watakutana na mambo kama hayo. Eti kuna wanawake warembo 70 wanakusubiri, subutu yake. Huyo mmoja tu hapa anakutoa kamasi, unataka 70 utawaweza? Mbinguni hakuna hiyo. Hakuna hiyo. Hakuna. Narudia tena. Hakuna uasherati mbinguni. Hakuna wazinzi mbinguni. Hakuna walevi mbinguni. Kwa sababu hakuna baa wala toroka uje, hakuna kule. Mbinguni hakuna michepuko. Mbinguni hakuna mashoga wala wasagaji, wala mabasha wala walawiti, hakuna. Mbinguni hakuna vya kuiba, utaiba nini? Wezi, acheni hizo kazi hapa duniani. Kule hakuna. Mbinguni hakuna kurogana, unamloga nani? Hakuna ushirikina kule. Hakuna uchawi. Alafu mbinguni hakuna uchafu. Uchafu wote acha huko duniani. Jitahidi kuwa msafi wewe na nyumba yako na chumba chako. Ukiweka kwa uchafu na mapepo yanakaa hapo. Yanapenda uchafu kuliko kawaida. Ndio maana mapepo mengi yanakaa chooni. Nenda kaangalia nyumba iliyoachwa muda mrefu haijakaa na mtu, alafu kuna mabuibui, kuna mapopo. Kalale usiku mmoja kama utalala. Utaota madudu hujawahi kuyaona. Kwa sababu mapepo yanakuwa yamekaa mle. Si ndio? Vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, kutamani, ndio ibada ya sanamu. Hii ndio inaitwa ibada ya sanamu. Tamaa mbaya ondoa kwenye maisha yako, na mawazo mabaya huwa yanakuja kwenye kichwa chako, na hasa kabla hujaokoka na baada ya kuokoka. Kwa hiyo mtu kabla hajatenda dhambi anaiwaza kwanza, inaumbika ndani. Sababu yakija mawazo kama hayo, kataa, futa, sema kwa jina la Yesu toka mawazo mabaya kwenye ubongo wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya uasherati, mtu anayefanya uchafu, mtu mwenye tamaa mbaya, mtu mwenye mawazo mabaya na kutamani, huwa ghadhabu ya Mungu inamfuatilia. Uasherati uko kama mara mbili hivi. Uko uasherati wa kuchepuka, kutembea na mke wa mwenzako au mwanamke mwingine hajaolewa au mume wa mtu, lakini pia kwenda makaburini na kufagia makaburi na kuombea wafu waliokufa, hata kama ni baba yako au mama yako ama mtoto wako kipenzi. Kwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta mafanikio au baraka. Kwenda kwa mitume na manabii wa uongo kwenda kutafuta baraka. Hiyo pia ni uasherati. Uasherati unakuwaje?
Ni kama mtu anakuwa na wapendwa wawili, ana mume huyu na mume yule. Mungu ni mume wetu, imeandikwa mahali. Mume ni Mungu wetu, mume ni mume, Mungu ni mume wetu, imeandikwa hiyo. Hawa mjui. Ndio maana sisi tunaambiwa ni bibi harusi wa Yesu. Kwa hiyo unapoenda kushiriki ibada za wafu, oh, leo kuna 40. Leo kuna kuweka msalaba kaburini, unafanya uasherati. Hatuna uhusiano wote kati ya sisi na waliokwisha kufa. Biashara iliisha pale baada ya kuwazika. Kama unamwota marehemu ndugu yako, uko kwenye shida. Roho iliyomuua, kilichomuua kinakuita na wewe utakufa kwa mjeu. Kemea kwa gharama zote. Kama kwenye maisha yako umelala kwenye ndoto unaota unafanya mapenzi, awe na mtu unayemfahamu ama usiyemfahamu, ukiamka asubuhi, tubu, takasa, kataa. Umezini. Ukifa usipotubu hiyo dhambi ya ndoto, mbinguni uendi. Yeye hajawahi kufundishwa na ndio Bwana anatuambia. Wachawi na waovu wakishindwa kukupata katika hali ya kawaida wanakuletea ndoto. Na una mchawi mmoja aliyeokoka anasema akiwa anamtaka binti fulani kama anamsumbua, anatengeneza tu mazingira kama haya, mtu anakuja katika hali ya ndoto, unaona unaota, kumbe ni kweli amekuingilia. Ukiamka asubuhi umechafuka, upande wa kike na upande wa kiume. Usiseme ni ndoto tu. Amka, oga, na hiyo nguo safisha, jitakase, tubu, kwa sababu wamefanyishwa. Na ukitaka kujua ni kweli kama kuna mtu ulimwota na unamfahamu, asubuhi ukikutana naye na ajifanya kama kuinamisha kichwa chini, anajua tayari amekuweza. Kwa alikuja kweli. Kama ni marehemu alishakufa, ujue sio kweli, yupo, unaingizwa kwenye ibada ya wafu. Kama hujawahi kufundishwa na wengine, mimi nakufundisha kwa jina la Yesu. Na Yesu akufundisha na Roho Mtakatifu, ndio utanielewa. Ukiamka, kemea.
Amen.
Uzinzi au uasherati mwingine ambao uko sasa hivi ni picha picha ambazo unaziangalia zinazoashiria mambo ya ngono pamoja na picha za ngono. Huo ni uasherati mbaya sana. Naongea na wewe, nimeshakutana na watu ambao tena ni watu, tena cha ajabu wengine ni watumishi wa Mungu, wanapenda sana kuangalia hivyo vitu. Kwa hiyo nasema unajifariji. Unajifariji kwenye nini? Wakati naambiwa ukimwangalia mwanamke kwa kutamani umeshazini naye. Na wewe mwanamke ukimwangalia mwanaume katika hali ni hivyo hivyo, unahukumiwa kwa uzinzi. Mavazi na mapambo ambayo yanaashiria ngono ni uasherati pia, na ibada za sanamu. Jiepushe nayo kwa gharama zote kwa jina la Yesu. Nimesema kama unaota ndoto unafanya hivi vitu, tubu. Unaota unaruka na ungo, kiamka kemea. Unaota unakula nyama, usifikiri nyama iliyokuwa ya kawaida, umeshalishwa nyama za watu. Unaota unakunywa juisi au unakunywa damu kabisa, kiamka tubu na tengeneza. Umeingizwa kwenye ushirikina bila wewe kujua. Ndio maana nasema wewe mchawi, unashangaa mimi nimefanya uchawi lini? Kumbe kwenye ndoto wamekutumia, umewanga kabisa, unaruka na ungo. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mkipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote. Hayo yote. Moja nyingine hapa, hasira isiwepo kwa ghadhabu ile ni hapo kwa pale inalipuka. Ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata kumfyonya mtu au mtoto ni matusi. Unaweza kweli uzini, sio mwanga, sio mchawi, lakini kila saa ni Pepsi imefunuliwa. Msonya mtu. Siku moja nilikuwa nafanya kazi kwenye kituo fulani cha redio, alafu tukaandaa mjadala kwamba kumwadhibu mtoto kwa fimbo na kumtukana ipi ni nzuri. Yaani nisikilizeni hapa. Asilimia ya wanawake 75 kama sio 95 Walisema kumtukana mtoto ndio zuri zaidi. Alafu juu ya redio ya kiroho hiyo, na wale waliotuma hivyo wengi wameokoka. Unajua pale nilimwogopa Mungu. Nikasema watu hivi. Yani ukimtukana sawa sawa ndio nasikia amani kwenye moyo wangu kuliko kumpiga fimbo. Hiki kizazi jamaa kinatisha hichi. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru baba yangu na mama yangu tangu nimezaliwa mpaka nimefika hivi. Nimejitambua. Sijawahi kusikia tusi lolote kutoka kwenye kinywa cha marehemu baba yangu wala mama yangu. Ila bakora, nilizilamba. Bakora, nililamba sana. Na kufungwa kifungo cha kuwekwa kizuizini, nimekaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilipowasumbua sana walinifungia ndani. Walifanikiwa kunifungia hatua za kwanza, za pili wakakuta na milango yao nimefunga lakini mimi sipo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda huko na kwenda kuzurura tu. Sio kufanya, nilikuwa sifanyi uasi wote, yani siibii mtu, sifanyi uchafu wa aina yoyote unaofahamu wewe. Basi tu napenda tu kutembea na kuangalia dunia ikoje basi. Kwa hiyo naweza nikakaa huko mpaka nikasahau saa ya kula. Kwa hiyo nilikuwa mwembamba sana, sio kama kuna mtu anaweza kufanana na mimi huko ndani. Kilo napimwa siku moja wakanikuta sio na kilo 6, sio ni mfuko, nikiwa darasa la kwanza la pili. Mama Eta, pole sana. Haupo hata moja. Unajua nilikuwa nasema nini? Ya mwisho nimeongea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiona unalala unapita na cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lakini baadaye Yesu ndio alibadilisha maisha yangu. Yeye mwenyewe. Kwa hata wazazi wangu wana jamaa ndio yule yule au wengine wale wakati wanaona pale watu za mwisho. Mmoja pale bahati ya kuwepo mwisho mwisho hapa ni mama yangu, hana shangaa. Kwa hiyo sio yule ambaye namfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nafurahi sana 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 kwamba moja ya baadhi ya mafanikio yangu mama yangu alibahatika kuyaona na kuyaonja. Nilikuwa nalazimisha. Yeye alikuwa anataka kupokea na mimi nalazimisha. Nikinunua labda nguo au kanga, nikaona kama hataki kunipokea, naona mimi sistahili kumpa, namtumia ndugu yangu mimi nipelekee huyo. Na tulipopata gari la kwanza na mke wangu ile, tukamwambia twende, kama unaenda wapi? Sasa mimi nilikuwa nafikiri wa pili katika familia kuwa na gari. Wa kwanza ni kaka yetu, alafu mimi. Na mimi na mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa ngapi? Wa nne katika familia, watoto 7. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa hilo, lakini kuna wakati unasema nafikiri wangekuwepo hai sasa hivi niendelee kuwa beba beba na nini, ningekuwa nakaribisha njoo mkae hapa mle. Nyinyi ambao mna baba yuko hai na mama yuko hai, msiichezee hiyo nafasi. Waleeni hata kwa kidogo mlicho nacho, onyesheni upendo kwao. Nilimuguza baba mpaka anafia mbele yangu, tulimuguza mama mpaka anatufia mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kulikuwa kuna mapungufu kwao, mimi nisamehe. Tuendelee. Hasira, ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu visiwepo, viondoe kabisa. Tubu. 9, msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Jana usiku nilikuwa namsikia mchungaji mmoja hivi, nikamwekea mke wangu, sasa siku alisikiza, alikuwa amechoka. Anasema kama kuna kitu kitawapeleka wanawake jehanamu kwa wingi ni uongo. Hapa watu kengele zitalia ngini. Kwa nini sisi ni waongo? Unajua uongo maana yake nini? Ni msamiati mpana sana. Mtu amezaliwa mweusi kama suruali yake mtumishi hapo mbele nyeusi, alafu baada ya muda unamkuta ni mweupe. Anamdanganya nani? Mtu una nywele zako za kipilipili, kesho tunakuta tuna nywele kama zile lambwa na ng'ombe, au ameweka wigi, au ameweka nini? Sio sana uongo. Ni Uongo huo.
Amen.
Sio uumbaji. Wewe unajua kucha zako ni za kawaida fupi, umebandika kucha za bandia ndefu. Ni uongo. Unajua kabisa Mungu aliweka nyusi, wewe umeondoa umepaka wanja. Ni uongo huo.
Amen.
Mungu aliweka kope zake za asili, unaondoa, sio unafanya, unapachika kope za bandia. Ni uongo.
Amen.
Mdomo wako huo una rangi hiyo Mungu aliweka, unakuja unatupakia rangi za ajabu ajabu. Kila nguo ukivaa na rangi ya mdomo inabadilishwa. Mungu alipokuumba alikuumba kichwa chako kina nywele, nimesema labda za kipilipili, lakini wewe umeenda umesuka, wewe umeenda umeweka dawa, leo zinakuwa nyeupe, leo zinakuwa sio za rangi ya dhahabu, kijani, unakuwa kinyonga kila siku. Mungu alikuumba una makalio madogo, lakini leo umeenda mahali ukatengenezewa makubwa, ama umeshindwa kutengeneza, una hela. Kuna nguo leo ametengeneza Mchina, akivaa mwanamke hapa unaona kajazia kweli kweli. Na zinatangazwa kwenye mtandao, watu wanaenda kununua. Hasa wasichana wanataka kuonekana hivyo. Hivi unajua wakati wa harusi, mabibi harusi unaweza kumuona ana makalio makubwa, kumbe ni nguo amevaa kule ndani imemfanya hivyo. Ule ni uongo.
Amen.
Wanabana matiti yao, ni uongo, ili yaonekane bado yako vizuri. Wengine wanaenda kufanya operation yaonekane yamekaa vile kama alivyokuwa katika usichana, wakati sio. Huo ni uongo.
Amen.
Waongo na wasioamini hawataingia wapi kwenye ufalme wa Mungu? Hapa tunaambia msiambiane uongo. Mama nani? Uko wapi? Niko, yani inakaribia kufika. Kumbe hata huko hajatoka. Uko wapi? Si hapo Kibamba. Kumbe uko Chalinze au uko Mbagala. Mama anaongea hivyo na baba anaongea hivyo, wote ni waongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa bahati kwenye maisha yako ya mapito ulizaa na mwanaume mwingine, unamleta yule mtoto pale, unasema huyu ni mdogo wako, ili tu mwenzako asione kwamba ni ulizaa huko nje. Hiyo iko pande zote mbili, kwa mwanaume na mwanamke. Huyu ni mdogo wangu, mdogo wetu wa mwisho huyu. Kwa hiyo mnakaa kwa wanandoa, mnajua ni mdogo wenu wa mwisho. Sasa kuna siku inafika, kuna mahali panafika, inakuja kugundulika kwamba sio, ni mtoto wa mmoja katika wazazi wawili. Huo ni uongo. Wanafanya na watu waliookoka. Nimekutana nao kwenye hii kanisa, nimekutana nao nje ya kanisa hii, nimekutana hiyo janga hilo humu ndani, sikuamini. Na limeniletea shida na ugomvi na watu.
Amen.
Lakini sijaogopa, nikamwambia nimesimama kwenye haki.
Amen.
Si mlikuwa mnaficha? Usisema mdogo wako huyu, kumbe ni mtoto wako. Na bado mpaka leo kuna mwingine anakataa kwamba sio mtoto wake, ni mdogo wake. Wewe popote ulipo kwenye hii dunia unanisikiliza, huo uongo unakuvuta moja kwa moja kwenye moto wa milele, jahannam.
Amen.
Tubu, fungua wazi. Nilizaa kabla ya kuoana na wewe. Nilizaa kabla ya kuoana na wewe. Ni mtoto. Mwingine hapa anakuja anakuambia huyu ni mfanyakazi nimemtoa kule kijijini, kumbe ni mtoto wa ndugu yake. Kama hujatubu hiyo dhambi ukatubu. Unamleta mtoto wa dada yako au kaka yako kwenye nyumba ya mume wako, alafu mnajifanya ni mfanyakazi wa ndani umemtoa huko. Sasa kuna siku wanapokuja shemeji zako na wako zako wanasema wewe ni mtoto wa nani, hajakwambia mwenzako. Unajisikiaje lakini mama fulani pale au baba fulani? Hiyo ni sawa? Uongo. Mimi niko wazi kwenye maisha yangu, huyu mdogo wangu, huyu rafiki yangu, huyu jirani yetu. Nimeeleza kuna vitu vichache viko hapa uongo. Mama fulani una hela hapo, wewe unisaidie, sina. Baba fulani una hela hapo ndani, sina. Lakini kumbe anayo. Uongo mdogo mdogo unaona. Na matokeo yake inahamia mpaka kwa watoto. Nani kala nyama ilikuwa kwenye friji? Sijui. Sio mimi, wakina sio mimi wanakuwa wengi tu mle ndani. Lakini kumbe kuna mmoja hapo kachukua kifinyango kala. Muongo. Ngoja nikwambie, Abraham alikuwa muongo kama hujui.
Sawa? Na katika uongo wake ukahamia kwa, unajua, fuatilia vizuri tu. Huyu sio dada, huyu nani ni dada yangu tu, sio mke wangu. Watu wakamchukua bwana, wataka we mfalme mmoja akamchukua. Wakataka akakemewa usiku. Wewe unaniambia ni dada yako. Kwa Isaka ikatoka hivyo hivyo. Kwa Yakobo ikatoka hivyo. Uongo uongo tu. Unatembea unajua eh? Sasa sijui Mungu anafanyaje, ni Mungu wa rehema, Mungu wa zama zile sio wa leo. Kwamba wameenda mbinguni inawezekana. Kwa sababu mbinguni kuna maeneo, unaweza kuwa umekaa maeneo Manzese, lakini hawajafika kule Masaki na Mbezi Beach hawajaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Msiambiane uongo. Uwe uko kwenye chombo cha unafanya biashara, uwe unafanya ni kiongozi katika jamii, taasisi yoyote, sema ukweli, acha kusema uongo.
Amen.
Nimeenda mpaka kwenye mahakama nikakuta watu wanasema uongo unatisha kabisa.
Amen.
Sana. Naomba Mungu aturehemu kabla tujatoka kwenye ibada hii. Tubu kuhusu kinywa kusema uongo. Nilitambua kwamba Waafrika hasa Watanzania wanaongoza kwa uongo. Unaposikia mtu anapopokea simu, anachoongea kwenye simu, mpaka siku moja nishakemea kwamba wewe acha ujinga huu. Usituletee ajali kwenye gari hapa.
Amen.
Wewe uko Tandale hapa wakati uko Kibamba. Alafu unasema nakuona hapo umevaa shati, umemwona wakati hujafika. Wakati hujafika tu tunakokwenda. Acha uongo. Ah, siposema hivyo atakuwa nisubiri. Acha uongo.
Amen.
Namshukuru Mungu sasa hivi tuna usafiri wetu. Kwa hiyo mara chache napanda vyombo vya public na ndio maana kama sifikiri mahali ambapo gari yetu inaweza kufika tutakwenda, lakini mimi sipandi magari ya uongo uongo humo ndani. Unajua watu wasababisha ajali wale. Kuna mmoja ilitokea hapa Kibamba, mwanamke huyo kamwaga mume wake na kwenda Mwananyamala. Sawa? Kumbe aende Mwananyamala. Pata mzinga kapinduka na gari, dalali kapata ajali hapa Kibamba hapa katikati Kibamba. Pata ile ajali, watu wanabeba wapeleke hospitali wakawai. Anasema mimi msinipeleke huku, nipelekeni, msinipeleke huku. Anachagua hospitali kwa sababu alikuwa anajitambua. Kwa nini niacheni tu? Kwa sababu akikutwa huko anaonekana ni muongo. Siku alikokuwa anaenda sasa alikuwa anakwenda kwenye mchepuko wake, mimi sijui. Afadhali angetubu na kutengeneza. Kwa kweli mwenzangu nilikudanganya naenda sasa kumbe sienda huko. Mimi unaniona hapa Alista nazungumza katika jina la Yesu aliye hai. Kwa anayekaa na mimi karibu ananielewa. Nikitoka nikikwambia nakwenda Kibamba, ni Kibamba. Kama itazaliwa safari nyingine nakwambia niko safari nyingine. Lakini kuna watu ambao tunaishi nao mpaka leo hawasemagi ukweli. Na hata wakitoka kama wametoka chooni hawasemi wameenda wapi. Ni uongo. Baba unaenda wapi? Naenda Kibamba. Baba unaenda wapi? Kanisani Kibamba. Baba unaenda wapi? Naenda Geita. Naenda wapi? Bukoba. Je, katika kusema kwako uongo unapatwa na ajali unakufa, alafu tunajidanganya mpendwa wetu amekufa ameenda paradiso. Paradiso ipi? Wako wachungaji, wako mitume, wako manabii, wako waimbaji nyimbo za Injili, wako watumishi mbalimbali wa makundi mbalimbali wanasema uongo. Wako viongozi wa kadha mbalimbali wanasema uongo. Mwingine akaniambia mchungaji, mimi ni mfanyabiashara, nisiposema uongo siwezi kufanya biashara. Muongo. Mimi pia nimeshafanya biashara na nafanya biashara, siwezi kusema uongo. Kwa nini bado nafanikiwa? Unaniambia kabisa sijawahi kufanya. Mimi nimewahi kufanya biashara kabla hata sijaoa mke wangu, nimeshafanya za aina nyingi tu. Ah, mimi ni kiongozi, kazi yangu inanifanya niseme uongo. Hakuna. Ni kweli pekee inatakiwa kutoka kwenye kinywa chako.
Amen.
Sijui unanielewa. Kuna siku mimi nilizidishiwa hela benki. Ilikuwa benki, not benki, ilikuwa kwenye M-Pesa na Tigo Pesa. Bwana, hii sio ya kwangu. Umezidishia hela. Wewe unaweza? Usingesema Mungu ashukulie kwa kweli ameniongezea na kingine cha juu. Unakuja kanisani hapa Mlokole unatolea ushuhuda. Ushuhuda wa shetani ushindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi mwenyewe kuna siku nilikuwa na shida ya hela 40,000. Tulikuwa tunajenga ile nyumba pale, usione pale. Tunapata hapo 40,000, hakuna hela ndani imegoma. Mke wangu ananiambia mimi sina. Fundi nataka 40,000 waendelee kujenga. Bajeti yao imepelea. Nilimwomba Mungu, nikamwambia naomba Mungu nipe hela. Lazima hii simu yangu nikifungua nikute hela. Nataka shilingi ngapi? 40,000. Nikakuta mtu amenitumia pesa kutoka kati ya Njombe ama Iringa 450,000 kama sikosei. Si ndio? Na 90, lakini na 90, 500,000 kasoro. Miaka hiyo sio leo.
Alafu nikasoma jina lake, nikaenda kwenye namba zangu nikakuta yupo, ni mwanamke. Nikampigia simu, samahani dokta, ni dokta ambaye niliwahi kumwombea akafunguka na akapona, Dr. Florence Kasumba. Samahani, naona kuna 490,000 zimeingia kwenye simu yangu, ni kwa bahati mbaya au umeelekezwa na Mungu kutuma? Akasema Mungu ameniambia unajenga, kwa hiyo mimi nakupa sehemu ya hiyo hela ujenge, na sehemu nyingine wape watumishi wenzako unaoshirikiana nao. Akanitajia mpaka fundi mitambo anayesimamia vyombo, akaniambia yule utampa 20,000, wale wengine utawapa kingine, utaangalia utakavyoweza kuwagawa wasaidizi wako, wachungaji wasaidizi wako. Laki ngapi? 490. Niko huku Kidimu, na huku Kidimu kulikuwa hakuna M-Pesa wala Tigo Pesa. Nikamuita mchungaji mwenzangu ambaye nilikuwa nimempa pikipiki yangu ya Boxer, nikamwambia naomba unifuate haraka, njoo huku nichukue. Ndio usafiri wangu akaja kunichukua, tukaenda Kibamba, nikaenda kutoa zile 490,000. Nikatoa kwanza 50,000 kama fungu la 10, nikaweka pembeni. Nikaanza kuwapa wale wengine, kila mtu kwa kile ambacho Bwana aliniongoza kuwapa. Alafu mke wangu anarudi nyumbani nakuta watu wanakula mafundi na sisi wenyewe tunakula wali kwa nyama. Piga makofi kwa Yesu anayetenda. Sasa kuna mwingine angeshangilia zimeingia hizi, lakini sawa. Kuna wakati nimetuma fedha kwa bahati mbaya nikamtumia mtu tofauti. Alafu nikampandia hewani, nikamwambia samahani, kuna mbuzi wa kwangu ameingia kwenye zizi lako, naomba nirejeshe. Ngoja niangalie kama ni kweli. Akasema, da, ngoja nikurudishie bwana. Wewe umewahi kurudishiwa? Mimi nisharudishiwa zaidi ya mara mbili. Hanijui simjui, na nikarudishiwa. Apandacho mtu. Aha. Yale yote unayopenda kutendewa tendee wengine kwanza. Kwa hiyo swala la uongo kemea. Kemea. Futa kwenye maisha yako, futa kwenye maisha yako. Ni silaha moja mbaya sana ambayo shetani anaitumia hata sasa. Mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate kufahamu ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyewaumba. Tunatakiwa tufanane na nani? Yeye aliyetuumba. Kwa hiyo tufanane na Mungu aliyetuumba katika tabia, mwenendo wote na matendo yote katika jina la Yesu Kristo. Na hii inawezekana. Amen. Haleluya. Hapa hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa au kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote. Manake tunatakiwa tufanane na Yesu Kristo kabisa. Amen. Na inawezekana, na inawezekana. Wako wanaume wametoboa pua, wako wanaume wametoboa masikio, wako wanaume wamebadilisha nywele zao, wako wanaume kila siku wamebadilisha nywele zao, wako wanaume wamebadilisha mpaka jinsia zao, wako wanaume wamekuwa shoga, wanaume wameamua kuwa kufanya transgender. Yote hii ni uongo na makufuru mbele za Mungu. Wako wanawake wamefanya pia vitu tunafanya hivyo, ni makufuru mbele za Mungu. Kama huko unanifuatia pale popote, wako wengine ni wachungaji, wako wengine mitume na manabii, wanafanya hizo tabia. Nazungumza kabisa, wako wengine viongozi wa kada mbalimbali za kijamii wanafanya matendo maovu kinyume na vile Mungu alivyowaumba. Hii yote ni uongo na hila na ni uchafu na ni machukizo mbele za Mungu. Ole wako ukifa bila kutubu na kuacha upuuzi huo na upumbavu wa kishetani ambao Malkia wa Pwani ndio kiongozi wake. Unaenda kwa waganga kutafuta tunguli ili ubaki kuwa askofu au ubaki kuwa mchungaji au ubaki kuwa mwinjilisti katika eneo fulani au kuwa nini unachojua mwenyewe, au kila siku kuwa kiongozi wa sifa, kuongoza katika praise team, kumbe unaenda Bagamoyo kutafuta dawa, kumbe unaenda Ujiji Kigoma kwenda kutafuta hivi, kumbe unakwenda sehemu fulani kutafuta hivi. Tubu na utengeneze. Tubu na utengeneze. Kuna watu wanakwenda kila kipindi kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwenda kwenye mizimu na matambiko kutafuta wabaki kwenye nafasi zao. Kumbe zile nafasi zimeshikiliwa na mapepo na majini na mizimu. Ni uongo ule. Si kwa juhudi zao wamepata hizo nafasi. Wako, nimesema kuna baadhi ya kanisa mchungaji hataki kuhamishwa kwenye usharika au kwenye kanda ile kwa sababu anatafuta nini? Kuna maslahi fulani pale. Kwa hiyo anaenda kuloga, wanapishana kwa waganga wa kienyeji, wanapishana kwenye makafara na matambiko ya kishenzi. Wengine mpaka wamejidhalilisha nafsi zao na mili yao ili wabaki kwenye nafasi fulani za madaraka, kwenye taasisi fulani, kwenye wizara fulani, kwenye makundi fulani ya kijamii.